Yes, mtazamaji, hapa ni Manzese, Dar es Salaam, mahali ambako wageni wengi sana walifika na kupiga picha. Nazungumzia wageni manake wale ambao wanatoka mikoa mbalimbali ya Tanzania ikiwemo Morogoro na kuendelea huko, ama kusini huku Mtwara na kuendelea. Walikuwa wakifika hapa na kupiga picha ili tu kuwaonyesha ndugu zao kwamba wako Dar es Salaam. Hiyo ndio title ya Manzese, ama tunasema huo ndio ukubwa wa Manzese. Lakini pia Manzese ni mahali ambako kuliwafanya watu wengi watoroke kwao huko vijijini ili kuja kujionea daraja hili. Karibu sana. Hapa ni Manzese, Dar es Salaam, na leo tumemfuata mtu mmoja anaitwa Shetani. Huyu ni shabiki wa Yanga na huyu bwana atazungumzia kindakindaki Yanga yake kuelekea katika ubingwa. Mimi naitwa Ball Dancer, kwenye kamera anaitwa Ino Star.
Yap. Wenye dukuduku lao wa Simba, wenye dukuduku lao mnaruhusiwa kuja kutoa dukuduku. Jangwani anachukua ubingwa miaka 10. Kama kuna mtu ana dukuduku wa Simba aje. Wote mje hapa mtoa dukuduku. Watu wa Simba, huu mtaa wote hakuna Simba. Kuna mtu wa Simba hapa? Huu mtaa wote shasilimisha, Simba hakuna. Kama kuna mtu ajitokeze hapa tu. Kuna mtu, kama kuna mtu ana dukuduku wa Simba aje hapa, aje. Yupo. Mwananchi ndio kila kitu.
Mimi hapa wa Simba.
Wewe we Simba wewe.
Mimi Simba.
Unasemaje sasa?
Nasema wewe unatamba nini kwa mfano?
Nachukua ubingwa miaka 10.
Miaka 10. Kwa uwezo upi ulionao? Wewe unakuja piga kelele, watu wote wako hapa wafanya kazi, kwa uwezo upi ulionao?
Wewe hii namba 9 ambayo duniani haijawahi kutokea, Dream hajaicheza. Wewe una namba 9 wewe?
Wewe na mateso nitambia hiyo wewe kama kaka moja aka kama kaka moja ambako mna
Tunatangaza ubingwa.
ngoja kwanza huyo Mayele. Kwanza sasa hivi kuna timu inamtaka huko.
Nani? Nani?
Ngoja kwanza.
Subiri.
Kwa mpole. Huyo Mayele na Mpole. Mpole ni mzao hapa. Huyo Mayele mnamsifia, Mpole kwa nini msimsifie?
Subiri kwanza nikwambie kitu.
Nisubiri nini? Wewe unapiga porojo porojo tu.
Ngoja kwanza. Wewe unasema Mpole. Mpole ana magoli 15, sijakataa.
Umjui Mpole? Mayele ana mangapi?
Huyu Mayele tumwambie subiri, tumemzuia asifunge.
Mayele ana mangapi? Mmemzuia uwezo hana.
Subiri sawa wa nani?
Wewe piga kelele tu hapo.
Unajua tunampa shilingi ngapi Mayele?
Mpole hapa shilingi ngapi na uwezo wake alikuwa nao?
Tulia.
Na
Tunakuuliza swali. Timu gani inaongoza ligi Tanzania?
Yanga.
Ni timu gani imeanza kusajiliwa Tanzania?
Yanga sawa.
Mwaka huu kimataifa anaochukua kikombe akakileta Tanzania ni timu gani mwaka huu?
Sasa Yanga atachukua kombe?
Kwa usajili tuliosajili.
Achukua lete wapi? Labda kikombe cha chai.
Usajili
Hebu nisikilize.
usajili
Umeuliza maswali, nimekusikiliza vizuri. Na mimi nakuuliza. Simba na Yanga, ipi timu ambayo ni bora Afrika?
Simba na Yanga, subiri kwanza.
Jibu kama nilivyokujibu vizuri.
Subiri.
Porojo staki.
Subiri, narudia tena.
Porojo
Yanga ni timu bora Afrika kuliko timu zote.
kwa uwezo upi? Kwa ubora upi?
Kwa ubora upi? Kwa ubora upi?
Ubora upi?
Subiri nikwambie. Narudieni tena. Duniani timu bora ni Yanga. Kwa ajili gani unajua?
Kwa uwezo upi? Eleza uwezo, usiongee porojo, eleza uwezo. Imefika robo finali mara ngapi hiyo Yanga?
Nini? Ndio maana akakwambia hivi, ya nyuma nishayafuta, ya yajayo mbele.
Imefika robo finali mara ngapi? Kwa sababu
Sio ngoja ngoja.
we kesho unajua utafufuka.
Subiri kwanza. Subiri.
We kesho unajua kwamba utaamka.
Ngoja kwanza, ngoja. Nakuuliza swali shetani. Hivi marehemu kapigwa risasi na jambazi, sha akienda kuzika atasema jambazi ndio kaua.
Ushasema marehemu kapiga, ashakufa huyo. Sasa unasema marehemu tena. Unaongea mambo ya ajabu.
Subiri ngoja.
Kwa mimi kafanya zangu kazi.
Sisi ya nyuma tuyataki, tunaongea yajayo.
Marehemu kapigwa risasi. Sasa marehemu una akili unaua marehemu.
Yajayo mbele, ngoja kwanza. Yanga au Simba?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Subiri.
Una akili mpaka ukaue marehemu.
Subiri ngoja.
Marehemu apigwi risasi.
Ngoja. Subiri.
Ngoja kwanza.
Ngoja subiri.
Marehemu apigwi risasi, acha huyu ushamba huo.
Unaenda wapi?
Once again tumekutana na shabiki maarufu wa Yanga anaitwa Shetani. Mambo vipi?
Ya mambo poa. Kwanza hapa ni sehemu napofanya kazi kabisa, kazi inayonipa ugali. Huyu ndo bosi wangu, huyu ndo sehemu napopatia riziki. Nashukuru sana kutembelewa na media nyumbani Manzese. Kwa kifupi mimi starehe yangu iliyobaki, starehe iliyobaki inayonifurahisha kuliko hata mke wangu ni Yanga.
Starehe iliyobaki na kufurahisha kuliko hata mkeo.
Ni Yanga. Na narudieni tena hilo neno, dunia nzima wanisikie kwa akili yangu timamu.
Mkeo wewe akufurahishi.
Hivi Yanga unaijua? Mimi nikiwa nadaiwa kodi, takataka mpaka nataka kufukuzwa na konda, bado niko pale pale kwenye mambo yetu, bado nawaza, niko pale pale kwenye kifua.
Ukidaiwa kodi Yanga inakulipia.
Nisubiri kwanza. Nikichukua bando nikatia kwenye simu, alafu nikaanza kuangalia ubingwa wa Yanga wa Mayele, nafurahi.
Unapata kodi.
Bando likiisha ndo nani narudia tena.
Unapata kodi ukiangalia.
So kodi. Kuna starehe ya mwili na kuna mambo ya pembeni. Watu sio mpaka mnywe bia. Ukitaka upunguze mawazo, ingia kwenye peji ya Yanga alafu utafurahi. Nataka niongee neno. Yanga inapofanya vizuri, Yanga ikifanya vizuri inanisababisha mimi niipende kuliko mama yangu mzazi aliyenizaa kaniweka tumboni miezi 9 na hapa kwa jina la Mungu. Inapofanya vizuri. Inapofanya vizuri Yanga inasababisha niipende kuliko mama yangu mzazi aliyenizaa kaniweka tumboni. Na wanawake naona wakiwa wajawazito wanateseka, lakini nashindwa kuvumilia. Na wanadamu ni waongo. Mwanadamu leo ukimuuliza kati ya mama yako na mpenzi wako nampenda nani, atasema mama. Lakini ukimwambia piga simu mara 6 akate mama yako, piga simu mara 6 akate baby wako moyoni, ni nani anakuumiza? Atasema mama, lakini ni baby. Sasa mimi naongea ukweli, nataka niongelee watu hawa.
Kwa hiyo Yanga unaifananisha na kina mama.
Hujanielewa? Natoeni mfano. Wanadamu sisi ni waongo. Ukimwambia mtu kati ya mama yako na mpenzi wako nampenda nani, yeye atasema mama, lakini uongo. Ukimwambia mpigieni si mama yako, akate mara 6, akampigia na baby akakata mara 6, roho inauma kwa nani? Atakwambia baby. Basi huyo ndio mpenda. Mimi nadhibitisha tena, napenda Yanga kuliko mama yangu aliyenizaa, kama motoni niingizwe. Naongeeni ukweli, nataka niongelee watu hawa. Huyu Haji Manara, huyu Haji Manara anamwongeleeni tena Haji Manara. Haji Manara alivyokuwa Simba, Simba ilikuwa inapata ubingwa, uongo?
Kweli.
Sasa huyu Haji Manara kaja Yanga, tumepata ubingwa
Ndio wewe uniambie bado mjapata, bado mnadaiwa pointi 3.
hivi? Ngoja nikwambie, umeweka mwili mzima, pamebaki hapa pajaingia maji, so nasuuza tu kidogo, pointi 3.
Unasuuza na nini kama maji yameisha?
Lazima utafanya hivi. Nataka niongee kitu. Huyu Haji Manara asingekuwa Haji Manara, ubingwa tusingeuchukua. Naongea kwa akili yangu timamu.
Lakini mwanzo mlimbeza na kutaka hata aondoke. Mmesema Mamluki amekuja kwenye timu yenu. Iweje sasa hivi sasa unaanza kumkiri na kusema kwamba asingekuwa yeye ubingwa msingechukua?
Watu hawajui. Mungu mwenyewe alianza neno akasema kuwa kikawa. Wachezaji kucheza mpira ni neno, ni sababu. Lakini Haji Manara ndo mwamshishaji mkubwa wa Yanga. Na nitakaye niwaambieni wana Yanga wote, kama vipi Haji Manara tumsujudie.
Mumsujudie vipi yani?
Kwa akili yangu sasa huyu Haji Manara akisema aondoke Yanga, yani huyu Haji Manara ndo
Hebu onyesha mfano wa kumsujudu, watu waige kutoka kwako.
Tawaza, nendeni kanisani, piga magoti, anza kumsujudia Haji Manara. Yani hiyo niona kama iwe hivyo. Yeah.
Yeye ndo anafunga magoli.
Narudia tena. Narudieni tena. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno. Neno ni nini?
Neno ni neno.
Ehe. Kwa hiyo wanaocheza mpira tunaona, lakini maneno ndo yanaochezesha nini? Mpira. Kwa hiyo Haji Manara tulipata suluhisho 3 akatuweka sawa. Na nkuwa na waombeni wana Yanga, Haji Manara tumkamatie kama yai. Haji Manara ndo analeta ubingwa Yanga. Kama vipi nini, mimi namuomba Mungu anigeuza hata likuku lile lijogoo kubwa lilofanya oh. Nikachinjwe, nipikwe supu, nibanikwe, Haji Manara anitafune. Anitafune. Ananisababisha mimi nifurahi.
Uliwahi kusema unaweza ungekuwa mwanamke ungemzalia Mayele watoto watatu. Haji Manara unataka kumzalia watoto wangapi?
No. Siwezi kuongelea Haji Manara kuhusu kumzalia. Nataka nirudieni tena kwa akili yangu timamu.
Ungekuwa mwanamke watoto wangapi ungemzalia Haji Manara?
Huko huko ndo nakuja. Kwanza nilikuwa nawaombeni wa Tanzania mnichangie 10,000 10,000 niende India nibadilishwe hisia yangu. Haji nani Mayele nioe, anizalisha hata watoto wanne wa kiume. Akishanizalisha ili tupate nini? Watoto wakuja kucheza mpira. Na narudieni tena kwa akili yangu timamu, shetani. Na narudia tena. Nisikilizeni vizuri. Nisikilizeni vizuri.
Mayele magoli aliyoyafunga kuanzia mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili anaweka. Katufurahisha wana Yanga. Narudieni tena. Nyinyi wanawake wazuri wakina Wema Sepetu, wakina Ezekiel, wakina Lulu, kama mtaki kuzaa na Mayele, niombee mimi kwa Mwenyezi Mungu anibadilishe niwe mwanamke kabisa. Mayele anioe mimi akanizalisha watoto hata 10 wa kiume, ila watoto baadaye waje wachezee nini? Timu. Mwenyezi Mungu naomba mimi kinachoniuma mimi, nikiamka asubuhi sioni maziwa, sioni chochote, ili Mayele nizalie, nimzalie watoto.
Jina gani labda tukuchagulie la kike? Yaani jina gani tukuchagulie la kike kutoka shetani mpaka tukuite nani? Aisha au nani?
No, msikilize. Hata hilo hilo ulisema.
Aisha.
Ya.
Aisha.
Ya, subiri kwanza, ngoja. Hivi wana Yanga wote mnaonisikia?
Hebu waambie basi, waambie wadau hapa kuanzia leo wewe ni Aisha.
No, sikiliza kwanza. Subiri kwanza shetani. Subiri. Nataka niongee, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja. Yanga kama Yanga. Ukiona mtu kama mimi niko Yanga, naipenda Yanga mpaka naongea hivyo, ujue Yanga inanikuna.
Wapi?
Yanga inanikuna moyoni mimi, Yanga inasababisha ninenepe. Yanga ndo kila kitu. Yanga ndo timu bora iliyobakia Tanzania. Yanga akifanya hivi. Kama Arnold anaangalia saa, je, nikaenda wapi? Hapo unatetema kidogo, tunatetema miaka 10, tunachukua ubingwa miaka 10. Hiki kikosi tulichokisajili tumeongeza. Tumeweka nani ukuta. Huu ukuta tuliouweka wa Yanga, hata aje Ronaldo waweki. Ila Simba ukuta ulioweka, yani hata watoto wa Manzese wanaweka.
Sasa yule mwenzio anatetema kwa sababu ana kifua kile cha kiume. Wewe utatetemaje ukiwa mwanamke?
Wewe huko unataka kuuliza, unarudi tena kwenye furaha. Hivi ngoja nikwambie. Wewe hujawahi kufurahishwa na mtu akasemaje, mimi ningelikuwa tajiri huyu mtu ningemfanyia hivi? Hujawahi?
Mimi sijawahi.
Hujawahi? Sasa mimi narudia tena kwa akili yangu timamu. Narudieni tena. Watanzania wote muniombee dua Mungu anibadilishe niwe mwanamke. Mayele anizalishe watoto. Unajua ni kwa nini nakuuliza swali? Wazungu walivyoona Waisraeli wana vipaji, wakawaambieni wazungu wa kiume, nendeni Israeli muwape mimba, alafu hao watoto watakuja huku tukajenga nchi. Sasa hivi Marekani ndio inaongoza duniani kwa kila kitu, mabomu. Sasa huyu Mayele, na nataka niongee kitu kingine. Wake za watu wote Tanzania nzima, wote wanaume tutoe wivu. Mayele apite kila nyumba ambao kuna mke wa mtu akajaza ujauzito, ila watoto wakizaliwa tuje tupate wachezaji baadaye. Huyu Mayele sio kuondoka Kongo bila kuwapa wake zetu mimba. Uwivu tuweke pembeni.
Kwa mkeo anaweza akapewa mimba na Mayele.
Mimi subiri kwanza. Mimi mke wangu akiniambia mume wangu nimepewa mimba na nani? Na Mayele, nachukua hela naenda kutoa kanisani. Alhamdulillah, Mayele ndo kakupa mimba. Najua huyu mtoto akikua atakuja kuwa mchezaji namba 9 kwa kuwa ulisa atalisi kwa baba. Wanaume wivu tuondoe. Wivu tuondoe, Mayele tumpe wake zetu.
Kwa kama inawezekana Mayele amuoe mke, ampe mimba mkeo pamoja na wewe pia.
Sikia nikwambie. No, hilo swali nalirudia. No, sikiliza kwanza, narudia tena. Umesema mke wangu na mimi kwa jinsi ninavyoipenda Yanga naweza nikajizalilisha, ndiyo iwe hivyo. Na imani kila mwanaume wa Tanzania akimwona mke wake ana mimba akamwambia ndani ya Mayele, wanaume wote Tanzania watafurahi.
Mimi sitofurahi.
Hautafanyaje?
Mimi sitofurahi.
Unaongea tu. Huyu Mayele huyu naomba apite kila nyumba ambao kuna mke wa mtu. Tena wanaume watoke wakae pembeni, Mayele afanye kazi yake ili tupate baadaye watoto wakuja kucheza mpira. Sisi hatupendi mipira bana. Huyu Mayele ni kila mwanamke tunataka kuona na mimba ya Mayele na ipitishwe.
Na Manara?
Huyu Manara nimesema hivi, naomba leo kesho aji Manara. Mungu anibadilishe niwe kuku, lile kuku kuku kuku.
Usiwe mwanamke kwa Manara.
Kwa Manara niwe kuku, wanichinje alafu wanipike rosti Manara anitafune, anitafune, anitafune Manara. Nafurahi.
Manara anapenda kuongeza wake. Kwa nini unamchagulia kuku? Kwa nini usijichague uwe mwanamke akuongeze?
Anyway, wewe umetoka huko kwenye mada. Mimi kwa Mayele magoli aliyoyafunga mpaka sasa hivi 14. Na tulikotoka huku tumenyanyaswa.
Mimi Mayele ninamkubali na naona miguu yote anacheza namba 9 ambao duniani haijawahi kutokea. Sasa furaha yangu mimi nimedhubutu kuongea kuwa na muombeni leo kesho Mungu anibadilishe niwe na mwanamke. Mayele anitie mimba, anifyatulia watoto hata hawa. Hao wanaume baadaye watakuja kutusaidia sisi.
Sawa, umesema mlipotoka mmenyanyaswa na nani?
Sikia kwanza. Simba alikuwa anacheza mpira wa uchawi. Simba alikuwa anaroga. Simba aliroga sana. Sasa hivi sasa wachezaji wameisha tangu Kagera teroe ilizi lake, mpira wa Simba kuisha.
Wapi ulimuona anatolewa ilizi?
Kagera kuna mtu hajaona? Kuna lile lipaka lililoingia pale. Uchawi wa Simba kuisha. Simba watafungwa miaka 15 na watatoka kwanza. Simba isiwepo Tanzania hapa, iondoke kabisa.
Utacheza na nani sasa?
Azam ipo. Tuna timu nyingi. Simba kitu gani bana? Kwanza nilikuwa naomba Simba ibadilishwe jina itwe Dulisakis.
Unamdharau Dully Sykes.
No. Simba kwanza wote wapande gari waende wakachunge ng'ombe. Simba kuna vibarua njoo tuwape vya kusukuma gari. Simba ni Simba, mo atakuja kutoka kule. Simba hamna kitu hii. Sisi masuala ya kuvuta vuta madawa ya kulevya hatutaki. Sisi tunataka Bwana Yesu asifiwe. Bwana JCM asifiwe. Yanga. Bwana JCM asifiwe. Yanga. Ndio tunachokitaka.
Kesho mnacheza dhidi ya Coastal na ni mechi ngumu kwa sababu fainali ya FA. Una la kuzungumza katika hilo?
Kuhusu Coast. Coast anaweza akanifunga mimi. Coast ni timu gani imesajili kutoka nje, ina watoto gani hao?
Ni timu ile na wachezaji 11.
Tunaweza tusiweke wale wakubwa kina Fei, Mayele, Swemo, hata Aucho na tukawafunga. Ile ni timu ile. Coast team. Sisi nataka nikwambia hivi, boss wa CHC aliuza timu. Nani JCM kainunua. Tumeenda tukawafunga. Yaani Coast wanakufa goli 3 na kwa huruma na Mayele anaweka. Mume wangu Mayele anaweka. Narudia tena kwa akili yangu timamu. Mayele ananipeleka Kongo. Na ndo na pete nitavalishwa. Namkubali sana Mayele. Yanga, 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 Yanga. Mayele anaweka kesho. Narudia tena. Mayele akitoka Tanzania, wake za watu hajawapa mimba. Aisee, tutaharibu mechi. Mayele apite kila nyumba ambao kuna mke wa mtu, wanaume wakao barazani, Mayele akafanye kazi, tupate wanaume wakuja kucheza mpira. Wivu tuweke pembeni wanaume.
Sawa, njoo tumalizie bana. Nani uchaguzi vipi? Ndio mnapovurugikiwagwa nyinyi kwenye uchaguzi hapo.
Uchaguzi gani?
Hujasikia kama timu yako inafanya uchaguzi?
Sisi hatukosei. Huyu Saido anaotaka kwenda Simba nasikia.
Nazungumzia uchaguzi, sizungumzii usajili.
Si wa injinia kuwa rais. Si unachokiongelea? Atakuwa injinia kosei, si ndo kamleta Mayele. Kwanza nataka niseme hivi. Watu hawa watatu. Watu hawa watatu. Injinia na kibali cha Mungu. JCM ana kibali cha Mungu. Manara ana kibali cha Mungu. Unajua anamaanisha nini? Wametumwa na Mungu. Kwanza watu wote Tanzania nzima walikuwa wamekonda. Baada ya kuvumbua wakanunua magodoro ya JCM. Sasa hivi mijitu imenenepa kina mama baba, lakini hawataki kusema. Mama mwenyewe analia godoro la JCM. JCM ana kibali cha Mungu. Nendeni Tanzania pale ukadhamini timu. JCM ametengeneza godoro, malaika mwenyewe alikuja kumuua mtu juzi. Akataka kumtoa roho huyu mtu kalalia godoro la JCM. Israeli akasema ngoja kwanza nikalalie godoro kidogo. Akalilalia godoro la JCM. Israeli kashindwa kuua mtu. Sio kama nisoma, narudia tena. Godoro la JCM wewe kama hujalilalia akili kai timamu.
Sizungumzii godoro la JCM, nazungumzia Hersi. Anafaa kuwa rais kama mshabiki, kama mdau wa soka?
Injinia anafaa na vigezo, mwanaume alishababi, kashiba na pesa na anaweza kuongea. Namkaribisha na namuombeni Mungu ampitishe injinia. Inawezekana akawa rais.
Inawezekana.
Na anakuwa naongea kama shetani. Lazima apite. Tuna si shida yetu, tunataka huyu Simba afariki tumzike. Yani Simba, naomba Mwenyezi Mungu Simba isiwepo kabisa, ondoke kabisa duniani, isiwepo kabisa.
Sawa, tumalize bana. Nilikwambia uchague jina, hujachagua. Hebu chagua jina lako.
Mimi namchagulia.
Kwa kuwa nataka niongee ukweli,
Yaani Mayele ukiwa mwanamke akuite nani?
na narudia tena kwa akili yangu timamu. Kwa akili yangu timamu. Naomba Mungu anibadilishe niwe mwanamke miaka 10.
Uitwe nani jina?
Ndio nakuja kwenye jina. Narudia tena. Naomba Mungu anibadilishe niwe mwanamke miaka 10.
Allah.
Alafu niwe mwanamke mzuri kuliko Wema Sepetu kipindi kile alivyokuwa mnene mnene. Sasa hivi kama mwembamba. Na jina langu kabisa la kuolewa waniite Fatuma.
Wakuite?
Narudia tena, niitwe Fatuma kwa ajili ya Mayele miaka 10. Na nilikuwa naomba nizae watoto watano wa kiume. Siwataji majina. Naongea kwa akili yangu timamu, mimi sio chizi, niko vizuri. Hicho ni kitu cha kawaida. Nakwambia hivi.
Fatuma kapatikana huku.
Jina langu la ndoa nitaitwa Fatuma.
Jina lako la ndoa utaitwa Fatuma.
Ya, naongea kwa akili yangu timamu, mimi sio chizi, niko vizuri.
Mimi naomba nianze kuita Fatuma Mayele leo.
Narudia tena, Watanzania wote mnaonisikia, kuanzia leo niite mke wa Mayele.
Fatuma bin Shetani.
Biashara imeisha.
Mke wa Mayele au
Na kama vipi nini, nichangieni hela niende India nikabadilishwa hisia ili Mayele nitie mimba, nizae hata watoto. Mimi shida yangu tupate wachezaji wakubwa mbele. Nyinyi Tanzania mtaki nini? Hiyo kitu cha kawaida. Hicho ni kitu cha kawaida. Nataka nimalizie style ya Mayele.
maliza, maliza, maliza.
Tunamalizia hey!
Huyo bwana ni shetani.
Oya, oya, mchango, mchango. Hey, gang, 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 gang. Style ya Mayele. Gang, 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 gang. Hey, waambie, waambie, waambie. Waambie.
Mpe hela bwana.
Hii hapa ile ya kwenda India hii.
Hela ya kwenda India imeanza kutoka.
Nikabadilishwa hisia niwe mwanamke.
Oh, mchango jamani.
Hela ziko wapi?
Mchango jamani.
Waulize, waulize. Waulize.
Kama mchango jamani.
India, India. India.
Akabidhiwe. Linga sasa unapopigana pigana sikiliza. Sikiliza Fatuma. Sikiliza. Ngoja usimkabidhi kwanza, usimkabidhi kwanza.
Utarudishwa.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, rudisha kwanza, rudisha hela kwanza.
Ndio, ndio, ndio.
Rudisha kwanza hela, rudisha.
Hela hizi hapa.
Haja kukabidhi vizuri, rudisha hela.
Hii hapa.
Haja kukabidhi vizuri, rudisha.
Mchango. Leta kwanza hizi hela, leta hela.
Sasa ngoja ngoja ngoja. Ngoja sasa.
Mayele kapata demu.
Unajua unapo nanilii, unapo wewe unataka kuwa mwanamama, si ndio?
Sasa
Tulia jamani. Wewe unataka kuwa mwanamama. Oh jamani, tutulie kidogo. Wewe unataka kuwa mwanamama kwa ajili ya Yanga.
kwa ajili ya Yanga ndio. Sasa
Sasa watu wanataka kidogo ulainike, lainika afu wakukabidhi.
tulia.
Mayele aoi mgumu.
Oya. Leta mic hapa.
Lainika afu
Tulia, weka hapa. Subiri.
unapokabidhiwa lainika.
Tulia shetani. Na naimba, naimba.
Mtoto wa kike lainika.
Naimba, tulia, naimba. Si wa kwanza mikupewa, wengi wamejaliwa. Si wa kwanza mikupewa, ngololo, ngololo.
Sisi ndio tumekuchangishia mchango bwana. Oyo.
It's over. Minute ball dancer.
Majirani!